Niipongeze Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko, yaani COPRA, ambayo ina jukumu la kusimamia na kuratibu shughuli za uzalishaji, uchakataji, uhifadhi na biashara ya nafaka za mazao mchanganyiko yakiwemo zao la mahindi. Ndugu washiriki, warsha hii inawaleta pamoja wadau wa zao la mahindi ili kujadili maendeleo ya zao hili ikiwemo fursa za uwekezaji katika mnyororo wa thamani wa zao hili, changamoto zinazotukabili katika uwekezaji katika tasnia yetu ya zao la mahindi na mikakati mbalimbali ya kisera na kiutekelezaji kwa ajili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku zao hili linashamiri na wale wanaojihusisha kwenye mnyororo mzima wa thamani nao wanashamiri. Ndugu washiriki, kwa jumla zao la mahindi ni miongoni mwa mazao ya kimkakati nchini Tanzania kutokana na mchango wake mkubwa kabisa kabisa katika kuimarisha usalama wa chakula na kuchochea biashara ya ndani na nje ya nchi yetu. Tunafahamu wote kwamba takriban asilimia 80 ya wakulima wadogo ndio wanaojishughulisha sana na zao hili za uzalishaji wa mahindi kwa matumizi ya chakula na pia matumizi mengine, ili kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa chakula katika kaya zao pamoja na shughuli za kibiashara. Uzalishaji wa mahitaji ya mahindi nchini unaendelea kuongezeka ambapo mwaka 2023 2024 msimu huo uzalishaji umefikia tani karibu milioni 13, tani milioni 12.26 kutoka tani milioni 8 ambazo tulikuwa nazo mwaka 2022 2023. Ongezeko hili ni sawa na ongezeko la asilimia 53 na mahitaji katika nchi yetu ndani yamefikia tani milioni 7.1 kwa mwaka 2023 2024 ukilinganisha na tani milioni 6.6 ambazo hitaji hilo lilikuwepo mwaka 2022 2023, na ongezeko hili sasa ni sawasawa na asilimia 7, ongezeko la asilimia 7.
Fanya usajili wa wadau ambao tunafanya kwa kushirikiana. Ukiangalia ndani ya Wizara ya Kilimo tuna wenzetu wa NFRA ambao ndio wanafanya, wamekuwa kinara kwenye usajili, lakini sasa matumizi ya hizo data za usajili ili ziweze kuwa na tija katika kusimamia kuanzia kwenye shambani mpaka kwenye soko ni yanafanywa na zile taasisi ambazo zinakuwa zimepewa jukumu la kusimamia mazao. Kwa hiyo vile vile kuratibu na kusajili wanunuzi, wasindikaji, wasafirishaji na maeneo ambayo yanafanya uhifadhi au yanafanya biashara ya mazao ikiwemo zao la mahindi. Lakini vile vile jukumu kubwa la urasimishaji wa biashara ni ukweli usiopingika kwamba biashara ya mazao haya ya chakula, kwa sababu kulikuwa hakuna regulator, hakuna msimamizi, yamekuwa holela. Kwa hiyo unaweza ukakuta matatizo mengi watu wanaongelea kwenye mifumo ya kibiashara, lakini sasa tumepewa hilo jukumu na sasa tuna mwaka wetu huu ni wa pili, tuko bega kwa bega, tunajaribu, tunahakikisha tunatimiza jukumu letu la kuweza kurasimisha biashara ili kuweza kuwa na mifumo ambayo inaeleweka na inaweza kumlinda kuanzia mkulima na wote walioko kwenye mnyororo wa thamani kuweza kuhakikisha biashara inakuwa endelevu. Lakini vile vile umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunadhibiti ubora, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna matatizo mengi kwenye masuala ya ubora, na tusipozingatia hivyo tunaweza tukawa tunazalisha lakini tunashindwa kupata soko. Kwa hiyo hili ni jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba kupitia zile kanuni za ubora na miongozo mbalimbali tunaenda kusimamia kuhakikisha kwamba mazao ikiwemo zao la mahindi linakuwa na ubora unaohitajika sokoni.
Sisi tunaelewa kwamba mahitaji ya mahindi kwa ajili ya matumizi mbalimbali Afrika karibu tani milioni 150, lakini uzalishaji ni kama tani milioni 95 tu. Sasa unaweza ukapiga hesabu mwenyewe kwamba bado kiasi gani. Niseme kwa nipongeze sana serikali kwa kupitia Wizara ya Kilimo na COPRA, hasa Madam Irene, kwa kazi ambayo mmeifanya kutoka tani milioni 6 2021 nadhani Mpaka milioni 12 na kitu sasa hivi. Ni milestone kubwa sana.
Changamoto ziko nyingi kwenye kilimo, lakini kuhusiana na mahindi pia inahusiana hivyo hivyo. Moja eneo kubwa tunalokabiliana nao sasa hivi ni mabadiliko ya tabia nchi, gharama za pembejeo, upatikanaji wa ardhi na visumbufu. Kwenye zao la mahindi ndio kabisa sasa hivi visumbufu ni moja ya changamoto kubwa. Kama mnaona mnatembea kila mahali, hata hapa mjini Dodoma, watu wanalima lakini hawana elimu. Naona mazao mahindi yanashambuliwa, wanatobolewa. Hivyo ni viwavi jeshi vamizi ambao sosi yake ilitokea Marekani. Tulipata hapa nchini kuanzia mwaka 2018. Ilianzia Rukwa, sasa hivi almost nchi nzima imeenea, fall armyworm. Na kutokana na hivyo ndio maana serikali yetu, Wizara ya Kilimo, kila mwaka tunagawa viuatilifu vya kuweza kukabiliana na viwavi jeshi vamizi. Kwa hiyo ni moja ya pesti pamoja na wengine, ni moja ya pesti, ni changamoto kubwa.